Uwezekano wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Sharaf Eldin El Shiboub kurejea nchini Tanzania kujiunga na timu yake ni mdogo kufuatia mipaka ya Sudan kufungwa kutokana na janga la virusi vya korona. Shiboub pamoja na wachezaji wengine wa Simba walirejea makwao Machi mwaka huu baada ya ligi kusimamishwa kufuatia mlipuko wa virusi vya korona, lakini wachezaji wote wameshawasili akiwemo Clatous Chota Chama ambaye amewasili hii leo. Chama amewasili akitokea kwao Zambia, ambapo amesema safari imekuwa ndefu kwani imemlazimu kupitia Ethiopia. Mara baada ya kuwasili, Chama amesema ligi itakaporejea itakuwa na ushindani mkubwa kwani watu wamemisi kandanda.
In as much as we won't be on the same level as we ended on, but it is going to be quite competitive, knowing that everyone misses football.
Haitakuwa kwa kiwango sawa kama tulivyosimama ligi, lakini itakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu kila mtu amemisi mpira, kila mmoja anataka kuonyesha kiwango, lakini sisi Simba bado ni mabingwa, hivyo tunahitaji kuthibitisha ubora.
Everyone is eager to perform and all that. But we are still Simba, we are still the champions, and we need to just up our game and maintain what we have to do.
Chama pia akazungumzia mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Azam FC.
Well, it has always been a good game. Playing against Azam is one of the biggest games here in Tanzania.
Daima imekuwa mechi nzuri kucheza na Azam na daima ni mechi kubwa kwa hapa Tanzania.
I'm sure the fans and the people will be watching and enjoying the match.
Nina uhakika mashabiki wataenjoy mchezo.
Chama huyo ameshawasili na kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba kuelekea Azam Sports Federation pamoja na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Rashid Seif, Sharaf Shiboub, uwezekano ni mdogo sana wa kurejea na kujiunga na wenzie kwa wakati. Kuna pengo Simba wanalipata kukosekana kwake?
Ni vigumu kusema kwamba kuna pengo la moja kwa moja ambalo Simba wanaweza kulipata kukosekana kwake. Of course ni mchezaji muhimu kwenye kikosi, lakini unajaribu kutazama katika michezo ya karibuni ambayo tangu mwalimu alivyobadilisha system na kuanza kutumia washambuliaji wawili, kuwa na viungo watatu ambao wanacheza nyuma washambuliaji na Jonas Mkude nyuma yao, amekuwa sio mchezaji ambaye favorite kwenye mipango ya mwalimu. Ukitazama first 11 ya Simba kwenye takriban michezo 10 iliyopita, ulikuwa humuoni Sharaf Eldin Shiboub kwa sababu ya namna ambavyo system ilikuwa imemtoa nje. Ulikuwa unamuona Jonas Mkude mbele yao, unamuona Miquissone, unamuona Francis Kahata, unamuona Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco na Meddie Kagere ndio walikuwa wanamalizia, na ndio kikosi ambacho tayari kilikuwa kimeclick kwenye mind ya mwalimu, ndio kikosi ambacho mwalimu alikuwa anakifikiria. Na katika eneo ambalo anacheza still, Simba wana utajiri wa wachezaji wengi sana ambao wanaweza kucheza katika eneo lake ambalo yeye anacheza. Kwa hiyo anakosekana, lakini hakutakuwa pengo kubwa kama ambavyo angekosekana Clatous Chota Chama.
Kidogo Ahmed, kwa kuongezea, ukiangalia Simba inavyotengenezwa, eneo ambalo alitakiwa acheze ndo anacheza mwamba huyo hapa nyuma ya mshambuliaji, kama anacheza na striker wawili pale juu, anayekaa central pale ni Clatous Chota Chama, anakupa magoli, anatengeneza nafasi, lakini vile vile anatoa ile burudani kwenye macho kama unavyojua.
Ndio. Yeah.
Shiboub hivyo vyote anaweza akawa navyo, lakini ni mbadala wa Clatous. Hapo akikosekana Chama ana uwezo wa kucheza Hasani Dilunga, tumemwona akicheza kwenye baadhi ya vilabu ikiwemo Mtibwa Sugar, JKT Tanzania.
Dilunga.
Ana uwezo wa kucheza Francis Chikata. Alikuwa anacheza Harambee Stars national team na alikuwa anacheza Gor Mahia, lakini kwa Simba akaadapt mapema kwamba siwezi kucheza hapa na uwezo wa kucheza kama wing. Ndio same kwa Hassan Dilunga, ameshindwa, ameona kwamba hapa kuna mtu, lakini ameweza kucheza hata pembeni ya mstari.
Pembeni.
Lakini Shiboub ni position mbili tu, whether umchezeshe pale juu kama namba 8 au usicheze na washambuliaji wawili, acheze nyuma ya mshambuliaji kama namba 10, ndio anaweza akafanya.
Yeah.
So kwa kuto kuwepo kwake tunazungumzia hali labda iongezeke, Simba iendelee kubaki na mtaji wake mkubwa wa watu bora, lakini kwenye kikosi huoni hilo pengo, na ndio maana katika makocha wawili waliopita nadhani kidogo Aussems ndio alimpa
Nafasi nyingi
Game time ya sana.
nafasi, lakini Sven yeye sio mtu ambaye amekuwa akimweka miongoni mwa wale best 11 ambao wanaanza.
akimtumia sana.